Katika vitu hatari sana katika maisha ya mwanadamu, mapenzi ni kitu kimojawapo ambacho kutokana na uhatari wake watu wanazuia na kukataza kabisa kuyaingilia. Pindi ambapo watu wanaopendana wanakuwa pamoja, wewe huruhusiwi kabisa kuwa karibu. Pindi ambapo watu wanaopendana na kusikilizana wakiamua kuishi pamoja, wewe hata ufanye nini huwezi kufurukuta kwa lolote lile. Miongoni mwa vitu ambavyo ni lazima tuviheshimu na tuvichukulie kwa ukubwa zaidi ni hali ya mahusiano katika watu. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo mahusiano yanaenda katika hatua kubwa ama hatua iliyoendelea zaidi na kupata watoto. I say, hapo ndipo unapotakiwa kuwa na heshima kubwa zaidi ya uliokuwa nayo awali. Hakuna watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa, kuthaminiwa, lakini pia kuwapa nafasi ya upekee kama wazazi. Wazazi wana nafasi kubwa sana ya kujadili mustakabali wa watoto wao, namna ambavyo wanatakiwa kuwalea, namna ambavyo wanatakiwa kuishi nao, lakini pia namna ambavyo kama wazazi pia wanatakiwa kutengeneza maisha thabiti, sahihi na mazuri zaidi kwa ajili ya watoto wao. Kwa nini nazungumza haya leo? Ni kutokana na ukweli kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimeibuka na kuumiza hisia za wengi, hasa ambao wamewahi kuwa na watoto, kwa maana ya kwamba wanaishi na watoto bila kuwa karibu na baba zao, wameibua mjadala mkubwa sana leo katika mtandao wa kijamii kumhusisha Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba hawa ni wazazi wenza ambao walifanikiwa kupata mtoto, lakini kuna mjadala mkubwa zaidi kwamba Diamond Platnumz anapenda sana watoto wake, lakini kwa bahati mbaya kidogo watoto ambao, I mean mtoto ambaye amepata na Hamisa Mobetto hajabahatika kupata upendo wa namna hiyo. Kumekuwa na the long history ya namna ambavyo mtoto huyo amepatikana, lakini pia kumekuwa na the bad story behind kati ya mtoto huyo, lakini pia Hamisa Mobetto na familia ya Diamond Platnumz. Hamisa ni moja kati ya kina dada warembo kabisa ambao inaaminika na kusemekana kwamba hakuwahi kubahatika kupendwa na familia ya Chibu Dangote. Yawezekana ndo haya yote yanajitokeza kutokana na hilo. Recently tumemwona Diamond Platnumz akionyesha love kwa watoto wake wote watatu, kwa maana ya katika siku ya birthday ya kwake pamoja na mtoto wake ambaye amezaa ama ambaye amepata na Tanasha Donna kutoka Kenya. Ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa sana iliyozingatiwa na watu wengi sana, lakini pia kufuatiliwa na watu kibao zaidi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Lakini si hivyo tu, jana tena ameonekana akiwa South Africa akiendelea kufurahia, huku sasa ni kawaida, maana amekuwa na kawaida ya kufurahi zaidi na watoto wa Zari, mpaka kipindi fulani watu wakawa wanasema anapendelea watoto, anapenda zaidi watoto waliopata na Zari. Kiuhalisia ndio watoto wake wa kwanza kabisa yeye kama kijana kuwapata, so ni lazima wafurahie, ni lazima ajihisi fahari kuwa nao, lakini pia ni lazima na muhimu zaidi yeye kuonyesha kwamba si kitu kidogo kwa mwanamke kukupatia mtoto na mambo kadha wa kadha. Lakini mara baada ya videos na picha tofauti tofauti zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto wa Zari the Boss Lady huko Afrika ya Kusini, kumeibuka mjadala mkubwa sana, hasa kwa watu ambao wana, tuseme ni team Misa, huwa wanasema ni kama Diamond Platnumz anaendelea ama anapanga kumuumiza Hamisa Mobetto. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba je, that's true, kwamba ni kweli Hamisa Mobetto anaumia kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz anakifanya? Je, kama ni kweli anaumia, atakuwa ni mama wa namna gani kuumia kuona baba akifurahi na watoto wake? Je, atakuwa ni mama wa namna gani asipende ama asifurahie kuona baba akiwa na nafasi na watoto wake? Lakini wengine wanakuja na majibu kwamba kwa sababu anatamani hata naye siku moja, hata ya bahati mbaya, baba wa mtoto wake basi akamuita mtoto wake hata siku moja. Kwa bahati mbaya kidogo mtoto wa Hamisa Mobetto Prince Nillan ni kama anatengwa kidogo na familia ya Diamond Platnumz. Kuna muda tetesi zilizuka kwamba si mtoto wake, si mtoto Diamond Platnumz. Diamond alisingiziwa na mambo kadha wa kadha. Diamond mwenyewe alisema moja kati ya kitu ambacho hapendi kukizungumzia ni kwamba Itamwathiri zaidi mtoto kwa sababu mama wa mtoto ndo anayejua baba halali wa mtoto. Kama amesema ni wa Diamond Platnumz, basi ni wa kwake na maisha mengine yaendelee. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakienda mbali zaidi kwamba mtoto wa Hamisa kwa maana ya Dylan anaweza kawa na changamoto kubwa zaidi kadri anavyozidi kukua, kwa sababu changamoto ya kurushiana maneno kati ya mama yake na bibi yake zitakuwepo, kwa sababu teknolojia ni kitu kibaya sana, kinatunza vitu vingi, na maelewano kuto kuwepo kati ya kwake yeye Hamisa Mobetto pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz inaweza ikawa pale ikaja kumwathiri Prince Nillan. Interviews tofauti tofauti ambazo zimefanyika, kwa sababu kuna muda ilifikia hatua mpaka mama Hamisa Mobetto na yeye akaamua ingilie kati, kwa sababu aliona dhahiri kabisa ni kama mtoto wake anaonewa, anaumizwa pasipokuwa na sababu. Ila swali ni je, Diamond Platnumz kuwa karibu na watoto wengine mbali na mtoto wa Hamisa Mobetto inamuumiza Hamisa Mobetto? Katika hali ya kawaida kama mzazi ni kweli, japo ndo hivyo, yeye anasema hajali na wala hajawahi kuthibitisha popote kwamba anaumia, na anasema yeye amesha move on, ameachana na hayo, maisha mengine yaendelee. Lakini kwa jicho lingine si rahisi sana kwa mzazi, si rahisi sana kwa mtu ambaye una mtoto ukaona ama ukaendelea kufurahia kuona mtoto wako akikua tu hafurahii maisha kama watoto wengine. Tumeona yule ambaye alipata na Majizo katika birthday zake, babake anamuita, anapiga naye pictures, anaposti na kufurahia maisha. Lakini kwa Dylan imekuwa ni tofauti sana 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 sana. Tofauti na watoto wengine, yeye huwa hapati nafasi ya kuwa na baba tangu akiwa mdogo. Ni moja kati ya kitu ambacho naweza kusema kinamtafuna ama kinamuumiza Hamisa Mobetto kimya kimya, na ndio maana wafuasi wake wakimuona Chibu Day akifurahi na watoto wengine, basi wanakuja moto, wanakuja juu, of course wanamjia juu sana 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 sana. Sometimes inafikia hatua wengine mpaka wanavuka mipaka. Unajua tunafahamu mashabiki wakianza kutukana wanasahau kabisa kwamba huyu mtu ambaye wanamtukana ama wanazungumzia, lakini pia na yeye ana familia na ni mzaliwa kama walivyozaliwa wao, ana moyo kama wao walivyokuwa na moyo, tena ni wanyama binadamu wenzao. Hivyo kuna baadhi ya maneno na matusi ambayo yatamuumiza kibinadamu, hivyo kuwa na kiasi. Lakini kwa wabongo ni kitu ambacho huwezi kueleza lolote. Wao wanaweza kuzungumza kile ambacho wanahisi ni sahihi kwa wakati huo, wanaweza kuzungumza kile ambacho wanaona kinafaa kwa wakati huo, lakini pasipo kujali wanaumiza maisha ya wengine kiasi gani. Binafsi ningekuwa Diamond Platnumz mimi, lakini ningekuwa Diamond Platnumz ninge accept the reality kwamba tayari mama amesema ni mtoto wangu, acha nichukue responsibility. Kama kuna lolote basi acha lijulikane baadaye. Kama ni wa kwangu nitimize majukumu yangu kwa mtoto wangu, kama si wangu basi iwe sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari nimeshaangukiwa mimi na hakuna mwanaume mwingine yeyote ambaye ametajwa kuhusishwa na mtoto huyo. So Team Misa wame mind sana na kuenda mbali kwamba yawezekana sasa Diamond Platnumz ameanza kufanya vitu hivi makusudi ili mradi tu amsikie Misa anasemaje, ili mradi amtamanishe Misa kwamba hana nafasi ya kufurahia watoto wake kama ambavyo watoto wa wenzie wanaendelea kufurahia uwepo wao. Mimi binafsi sina comment hapo, nasubiri maoni yako utakayonipatia. Hatua TV with you everywhere.